Inakuwaje wanangu wote ambao tuna watch SYLI Classic, asante kwa kuwa nasi na asante pia kwa kuhakikisha tayari unaamini kile ambacho sisi tunafanya pale Instagram na Facebook na katika mitandao yote tunapatikana kwa jina moja tu, SYLI Classic, na hakikisha unapakua application yetu at SYLI Classic. Twende sawa. Msanuaji wako mimi ni J Waladha Official pale Facebook na Instagram andika J Waladha Official. Bwana, tunakutrendisha na hii hapa pia ambayo umemake headline sasa hivi inakonga vichwa vya watu na vitu kaa hizo, na pia inaonekana imeshika hatamu. Ni baada ya vijembe vya hapa na pale vya Harmonize, Konde Boy na Jacqueline Wolper. By the way, ni baada ya Harmonize kudropisha ngoma yake mpya ya Niteke, ngoma ambayo kwa sasa hivi inaonekana kufanya poa, ambayo ndani yake aliyapia kama video vixen ni Sarah Mzungu. Mzungu huyu by the way. So Harmonize ameweka wazi kabisa kwamba kuna kaushindani fulani ama vidongo fulani vya yeye na Jacqueline Wolper ambao vinaendelea. Akaposti picha mbili, moja chini nyingine juu, alafu wote wakiwa kwenye swimming, yani wakiwa ni kama maandalizi ya kuogelea na vitu kama hivyo, ama wanaogelea vitu kama hivyo. So akaandika maneno yafuatayo: wacha niulize wananzengo bwana, hizi zote ni video zangu, moja ya zamani nyingine ndiyo mpya, alafu zote video vixen wamevaa swimming costume nyeupe. Sema ukweli toka moyoni bila ubaguzi wa rangi, video ipi inakuvutia? Akaweka emoji fulani hivi ambazo zinaendelea na akaandika comment ziwe fupi fupi. Lakini kabla ya hii pia aliposti before that, akaandika maneno haya baada ya kuweka picha ya Sarah, akawakumbushia mashabiki na watu ambao wanamfuata. By the way, akaandika nilikwambia kuwa baby yupo katika Afro Bongo na ameua. Akaweka emoji ya kucheka. Tuseme ukweli, huwezi fananisha video hii na ile ya kwanza niliyoshuti na Naniliu. Akaandika fundi na niliu, akaweka emoji ya kucheka pia na ya kujilamba na tania tu, ila mtoto kama sio wewe niliyekuwa nakuita Sarah Masai, thanks for the love. And akaandika support Sarah na vitu vingine vikubwa vya namna hiyo. So baada ya hii comment sasa, ni kitu gani ambacho labda wewe utakuwa unakifikiria? Ni kutrendisha ngoma ifanye poa ama ni mapicha picha tu? Tunajua sasa hivi kiki ni sehemu fulani ya kujipatia ugali na vitu kama hizo. Naamini katika kiki, ama ni kitu gani ambacho wewe unaamini kinaendelea kwa hawa wawili hawa ama watatu hawa?